Nakusalimu katika jina lipitao majina yote. Na wako Mtume Paulo toka jijini Arusha, Tanzania. Ni a special message, ujumbe maalum kwa ajili ya kanisa. Mitume, manabii, mnayenisikiliza, wachungaji, wainjilisti, hii ni ujumbe kwa ajili yenu. Wakati tulikuwa tukiutafuta uso wa Bwana kwenye maombi ya siku 40, Yesu akanipa ujumbe huu special kwa ajili yako. Nikasikia sauti ya Yesu inasema ya kwamba liambie kanisa, waambie mitume na manabii. Andiko hili Yesu akisema na wewe lazima athibitishe kwenye neno lake, maana imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11:27 inasema hivi, mnakula chakula changu, mnakula chakula changu. Wengi wenu ni wagonjwa kwa sababu hamuuchunguze mwili wa Kristo. Chakula ni nini? Mnapokaribia meza ya Bwana, ndio Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu meza ya Bwana. Wengine wenu hawajichunguzi, wanakuwa na hatia kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu. Nikatafakari maana yake nini? Yesu akaniambia kwamba watumishi wengi wamefanya sadaka kuwa mali yao binafsi. Wamefanya sadaka kuwa mali yao binafsi. Wanakula, wanakunywa. Wakishatoka Jumapili wanaenda kwenye makiti moto, wanakunywa. Kuna wengine pako wanakunywa pombe. Mitume mnakunywa pombe, wachungaji mnakunywa pombe. Hakuna anayekuona, lakini Yesu anakuona kwa sababu umekula na unajibinafsisha mali ya kanisa kama ya kwako, sadaka unaifanya kama ya kwako. Ndio maana leo wewe ni mnabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, lakini unaumwa. Unaumwa, umepata hatia kwa sababu umejibinafsisha sadaka. Watu wanapoleta sadaka madhabahuni sio mali yako. Kwa nini unakula sadaka au uangalie mwili wa Kristo? Mtume Paulo anasema mbona muuchunguze mwili wangu? Hamuuchunguze mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo maana yake kanisa lake. Kanisa lina mahitaji kibao, lakini wewe unajilimbikizia sadaka na unakula. Hii ni ujumbe kwa ajili yako. Sadaka uliyokula itakutoka puani. Itakutoka puani. Kwa sababu gani? Haujali kanisa la Kristo, lakini unajilimbikizia tu, umevimba kitambi. Sikiliza nikwambie, ni muda wa kutubu na kujirekebisha. Usipotubu, maandiko yasema hukumu itaanzia madhabahuni. Hukumu itaanzia madhabahuni. 2023 ni siku ya tatu. Maandiko yanasema hivi, Yesu alisema nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Nikuulize swali, mtu akija kwako anakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alfajiri anaondoka. Wakikuuliza alikaa kwako siku ngapi, utasemaje? Utasema siku mbili na nusu. Lakini sikiza nikwambie, Yesu alisema siku ya kwanza nitakufa, siku ya pili nitakaa kaburini, siku ya tatu nitafufuka. Maandiko yanasema alfajiri Yesu akafufuka. Alfajiri Yesu akafufuka, mkuta hayupo kaburini. Na kuhakikishia siku ya tatu, tuko 2023 inakuja hapa kesho. Yesu yupo mlangoni. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Mitume na manabii, mujiandae kwenye mavuno makubwa. Kuna mavuno makubwa inakuja katika dunia nzima. Watu watamwamini Yesu, lakini kabla ya mavuno jaja, inahitajika waombaji ambao wataomba maombi yenye manukato, maombi yenye kibali ya kumpendeza Yesu. Yesu akubariki sana, uwe na amani. Amen. Ni wako Mtume Paulo toka jijini Arusha, Tanzania. God bless you.
Amen.